Je, unajua ni kwa nini Jean-Claude Van Damme alifukuzwa kuigiza filamu ya Predator ya mwaka 1987? Awali ningependa utambue kwamba kipindi ambacho Jean-Claude Van Damme alikuwa anajitafuta ikiwa bado hajajipatia ule umaarufu, alikuwa ni kama stuntman, yaani alikuwa akitumika kama mwigizaji mbadala kwa mwigizaji asijue mapigano. Na hii ni kwa sababu Jean-Claude Van Damme alikuwa na ustadi mkubwa mno wa mapigano. Vitu kama kucharika msamba, kurusha mateke, kuruka sarakasi yalikuwa ni mambo mepesi sana kwake. Jean-Claude Van Damme alikosa dili la kuigiza filamu ya Predator kwa sababu kadhaa ambazo zinatajwa kutokana na vyanzo mbalimbali. Mosi, Jean-Claude Van Damme alileta ujuaji mwingi hata ikawa analazimisha Predator atumie ujuzi wa kickboxing, yani alihitaji huyu Predator awe mithili ya mpambanaji wa kininja. Pili, inasemekana kuwa Van Damme alikitupa chini kichwa cha Predator chenye thamani ya dola za Kimarekani 20,000 na kikavunjika. Director alichukia sana hata kumfukuza Van Damme. Na chanzo kingine kinasema kuwa Jean-Claude Van Damme alitaka sura yake ndio ionekane badala ya kile kichwa cha Predator, kinyume kabisa na matakwa ya mwongozaji wa filamu hii. Aidha, sababu nyingine inayotajwa kuwa sana iliyomnyima mchongo wa kucheza karakta ya Predator ni kwa sababu Van Damme alikuwa ni mfupi na kuzingatia kuwa alikuwa na kimo cha futi 5 na inchi 9. Hali ya kuwa yule kiumbe mwindaji kutoka nje ya sayari alikuwa ni mrefu sana. Na baada ya Van Damme kukosa nafasi ya kucheza wahusika wa Predator, Bwana Kevin Peter Hall aliyekuwa na urefu wa futi 7 na inchi 2 ndiye alivalishwa uhusika wa Predator. Hata hivyo, filamu hii ilifanya vizuri sana sokoni, ikawahusisha waigizaji mashuhuri kama Arnold Schwarzenegger, Carl Weathers, Kevin Peter Hall, Shane Black na wengine wengi. Licha ya Jean-Claude Van Damme kutoigiza filamu hii, ila naye alikuja kufanya vyema katika keria yake ya uigizaji wa filamu ya mapigano, hasa akitamba kwenye movie ya Time Cop, Kickboxer na nyingine nyingi. Jina langu ni Zuhra Queen.